Hivi sajili niliyofanya mimi nafikiri nimekwambia. Nimefanya sajili ya watu kwenda kucheza Ulaya. Nimefupisha safari zao za Ulaya kuja kucheza hapa. Maana wachezaji niliosajili mimi wale walitoka kwenda kucheza timu kubwa kama PSG, Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Liverpool, Chelsea, unasikia AC Milan ndio walikuwa wanataka kwenda kule. Mimi nimefupisha zile safari, nimewaleta huku. Sasa nasema hivi, tarehe 8 mimi naiona kama iko mbali. Pengine hata ingeanza hiyo afu tukaenda kwenye Simba Day. Tunawataka sana. Yaani tunawataka.
Kisasi kilipwe.
Eh?
Kisasi.
Yeah, tunawataka, yaani tunawataka. Vile vigoli vyao tufunga pale vya ujanja ujanja vile vinawapa kelele sana. Mara kuandika goli 5. Sisi mbona tuandiki goli 6? Tuliwafunga goli 6 wao. Mbona tuandiki? Kama alivyosema ndugu yangu Kisugu, Yanga ni washamba, wana ushamba mwingi tu. Ila tunywe watangazaji, nyinyi waandishi wa habari hamu uelezei sana ule. Kwa mfano safari katika jezi mbovu walizotoa safari ametoa jezi mbovu matambala tu. Lakini haizungumzii tangu ametangaza South Africa. Watu wamenyamaza kimya tu.
Wanasifia.
Matambala tu kuonekana haionekani. Yaani mtu kabisa na akili yako unakwenda kununua tambala lio kavae. Unavaa kabisa ile tambala ni kiza mtupu. Kiza mtupu unacho kwenda kununua nguo ya maana, eh? Jezi tumezitoa sisi safari hii. Lakini hamsemi, ingetoa Simba jezi ile, ingekuwa matangazo dunia nzima kila siku Simba katoa jezi mbovu. Kwenye mitandao.
Lakini si bosi wenu mwenyewe amekiri, tajiri amesema kwamba katika swala hilo nyinyi amewazidi. Mmezidiwa.
Nani anasema hivi?
Tajiri.
Tajiri. Tajiri nani? Tajiri nani? Tajiri nani? Tajiri Mo. Kasema sisi tumezidiwa. Unajua kuna kuzungumza kwa kitendawili, kumcheka, ukitaka kumcheka mtu. Ukitaka kumcheka mtu, lazima uzungumze uongo unaofanana na ukweli.
Kwa kaongea ukweli.
Yule kaongea uongo kuwacheka. Sasa
Carrymastory TV tumekutana na shabiki na mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke Kiwanga. Tunakwenda kuzungumza naye hapa, yeye mwitikio wake na kama wenyeji wa tawi hili wamepokeaje sherehe hii. Kwa mzee wangu, heshima yako.
Marhaba, habari za kwako?
Nzuri kabisa. Mmepokeaje sherehe ya leo na kwenu ina faida kwenu gani?
Hii sherehe tumeipokea kwa mikono miwili. Kwanza niwapongeze viongozi wetu wa klabu ya Simba makao makuu kutuletea, kututhamini, kuithamini wilaya ya Temeke, na tawi la Chui kuwa kama mwenyeji wa eneo hili kutuletea ili tamasha ili tuweze kujumuika wana Simba wote tuweze kufurahi. Nashukuru kwa hilo.
Wekundu wa Chui.
Sisi ni wekundu wa Chui, tawi la Chui Temeke, matawi ya kwanza tangu enzi ya Sunderland. Na ndio Ndio yapo.
Leo bado yapo. Yanacheza mpira kivipi?
Kucheza mpira, maana mpira una mbinu nyingi. Kuna mpira wa kiwanjani, kuna mpira wa itikadi zetu. Sawa, mpira wa Kiafrika. Sasa hili ni tawi mojawapo katika kucheza ule mpira wa Kiafrika. Yanga wanalijua hili tawi. Ukiwatajia Yanga tawi hili, wanaweza kwamba ondoka klabuni hapo. Hilo tawi usitajie hilo. Lishatufanya vibaya sana hilo.
Kwa nini ndio ambao mnaanikiza ile itifaki ya nje ya uwanja ifanyike haswa katika Simba za labda Simba na Yanga mechi?
Waafrika wote tuna tamaduni. Hivi wewe hujawahi kwenda kwenye tamaduni kwenu kule Tanga au wapi? Hujawahi kwenda hata siku moja? Niambie unafanya kazi hii?
Sijawahi.
Tamaduni zetu lazima Waafrika. Tamaduni zetu lazima tuzijali. Sawa? Lazima tuzijali. Walizoacha wazee wetu na sisi tunaendelea kuzitekeleza zile tamaduni. Lazima ziwepo kama wanavyofanya wao. Na ndio maana mwaka huu tukasema ile neno ubaya ubwela udugu mara. Sawa? Kwamba safari kwa maana hiyo sasa. Hai miaka mitatu tulikaa kimya. Tulitaka tucheze mpira kama sheria za FIFA zinavyotaka, lakini wenzetu hawakuwa hivyo. Wao wakaacha sheria za FIFA wakawa wanacheza ya kwao ya mtaani. Sawa? Ya kwao mtaani, mara wameruka ukuta, mara wamepita nyuma, wamepitisha vitu, mara hivi. Sasa tunaona vyombo husika vikawa vinawapa adhabu ndogo ndogo tu ambazo wanaweza kuzitekeleza.
Kama nyinyi mfanye ili mpewe adhabu ndogo ndogo.
Sasa hivi tumesema hiyo tu ubaya ubwela mwaka huu. Ukinipiga mkwenzi na mimi napiga kwenzi. Ili wote tupasuke. Sio mimi unipige kwenzi unakwenda mimi nakimbilia polisi, mimi nishashonwa nyuzi, kesho mpeleleza na muandikia faida hapa. Huyu bwana hana kesi. Mimi tayari na jeraha. Safari hapana. Ukipiga umepasua na mimi napasua pale pale. Tukienda pale watu wavunjifu wa sheria. Tukashonwe nyuzi hospitali. Ndio safari hii. Ukiruka ukuta tunaruka ukuta. Ukipita mlango wa nyuma tutapita mlango wa nyuma. Sawa sawa. Ukisema siingie uwanjani sasa tuingie uwanjani. Wapenzi wadai tiketi zao, wadai hela zao. Safari ndio hivyo. Halina mjadala.
Kuna kauli moja Kisugu pale amesema kwamba wakuloga wakaloge, wakutembea na sindano watembee na sindano. Na kwa nilivyoelewa wewe wekundu wa Chui, nyinyi kazi mnazifanya sana.
Na lazima tufanye. Wao sio wanafanya. Lazima mtu unajua anasema anayekutendea ubaya, na wewe mtendee ubaya. Japo dini inasema mtendee wema, lakini Duniani hapa sasa hivi ukitendwa ubaya na wewe tenda ubaya, tumalizane hapa hapa. Hayo mengine ya kesho.
Hayo mengine anajua
Hayo mengine atajua Mungu ya kesho huko. Kwa maana alimuanza mwenzie, kama tutapata msamaha kwenda moto huko huko, lakini ubaya tutatendeana hapa hapa. Ndio maana safari ngado kwa ngado, Orlando Orlando, mbwa kala mbwa. Hatuna mjadala. Mbwa kala mbwa. Hiyo mipira unajua mbwa kala mbwa inachezwa michangani kama hivi kwenye ndondo cup ile. Hiyo inaitwa mbwa kala mbwa. Uachiwi nafasi.
Ndio ipoje?
Unapigwa mpaka kabali, unapigwa na kichwa, ukifanya hivi umepigwa hivi, unapigwa stiki, watu wanaondoa ngoma. Sawa, sio mpira ule unachezwa Benjamin Mkapa ndio huo tunakwenda kucheza safari hii.
Safari atakayekuwa na upanga unaamua kwa upanga.
Waje tunao chama wao, waje na Nzengeli wao, waje si na Aziz Ki. Kama safari tunamwambia tunakwenda kucheza naye mpira Orlando Orlando, mbwa kala mbwa. Sio nafasi ile anakimbia na dribble anataka kuingia kwenye box ili mtu amkate, hata afika huko. Kama kuvunjwa atavunjwa hapo katikati ya kiwanja.
Hata kuwavunja.
Safari ni shughuli tu, si ubingwa unatakiwa kwa njia yoyote ile, ubingwa lazima utakiwe. Kwa njia yoyote ile ubingwa lazima tuuchukue. Safari hii tumesajili timu ya maana kabisa, timu yenye vijana. Unajua nikwambie kitu, wachezaji wa magharibi waliokuwa wengi, wenzetu wale soko lao tayari ni kubwa, wameshalitangaza, wakina Mboma, wakina Roger Milla, akina Drogba, sawa. Kwa hiyo mchezaji wa miaka 22, sawa, au kwa mfano umri wako wewe huu, kuniambia kuja kufanya kazi Tanzania si rahisi, unawaza kwenda Ulaya. Lakini safari tu sisi tumefupisha safari za Ulaya. Watu wamekuja huku maana tumetumia hela nyingi. Tumelipa zaidi ya Ulaya, tumewaleta hapa. Kwa hiyo tumewaleta hapa, hakuna hasara. Tunaitaka ndoo ya Afrika. Tunaitaka ndoo ya shirikisho safari hii. 93. Hivi ulikuwa umezaliwa 93, ulikuwa bado? Basi da, tuliumia watu. Mimi mwenyewe nimetembea kwa mguu, kombe linaondoka, watu siamini. Mpira naona kama umepangwa kesho hivi. Kumbe ushamalizika.
Wapi?
Shamba la bibi. Shamba la bibi 93, kombe liko pale uwanjani. Ambalo sasa ni kombe la shirikisho, zamani kwenda kombe la CAF. Pale shamba la bibi linaondoka pale. Nimetembea kwa mguu toka pale mpaka Magomeni, siamini. Mwezi wa 10 joto kali, nimekwenda kujifunika blanketi. Siamini, naona mpira kama tunakwenda kucheza kesho, lakini ndio umeisha huo. Sasa hatutaki tena yale. Safari tunalitaka kwa uvumba, kwa ubani, kwa njia yoyote ile, kwa vita, kwa silaha, kombe lazima tulirudi hapa. Tunataka tutimize. Wakutimiza sheria ile, wakutimiza kile kitu ni Simba peke yake. Vitu vingi wanaanza Simba afu wanafuata hawa. Tunataka yani safari hii, kwa sababu muda mrefu tumesema tunamtaka kiongozi wa nchi siku akae tu saa 4 usiku pengine Radio TBC ya taifa. Pengine tumemwamsha usingizini mama.
Breaking news.
Dere hii tumemwamsha mama usingizini. Mama alikuwa kalala. Afu anaambiwa mama tayari.
Kombe.
Tayari mtu kishafanya balaa huko. Kesho analipakia kombe na kuja nalo. Anaamshwa usingizini mama. Anakaa Kwamba kesho naomba iwe mapumziko.
Siku hiyo.
Tayari bendera imepeperushwa vizuri huko. Mnyama kishafanya balaa yake. Tunataka mwaka huu.
Tumalize na hili. Katika tukiachana na Simba Day inakuja dabi ya Simba na Yanga. Wana Simba mmesajili, lakini pia wapinzani wenu wamesajili, wameongeza kikosi chao kidogo katika sehemu ambayo kwa maboresho. Kwako wewe siku hiyo unaionaje?
Pengine nikwambie hivi, sajili niliyofanya mimi nafikiri nimekwambia. Nimefanya sajili ya watu kwenda kucheza Ulaya. Nimefupisha safari zao za Ulaya kuja kucheza hapa. Maana wachezaji niliosajili mimi wale walitoka kwenda kucheza timu kubwa kama PSG, Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Liverpool, Chelsea, unasikia AC Milan. Ndio walikuwa wanataka kwenda kule. Mimi nimefupisha zile safari, nimewaleta huku. Sasa nasema hivi, tarehe 8 mimi naiona kama iko mbali. Pengine hata ingeanza hiyo afu tukaenda kwenye Simba Day. Tunawataka sana. Yaani tunawataka.
Sasi kilipwe. Sasi.
Tunawataka, yaani tunawataka. Vile vigoli vyao tufunga pale vya ujanja ujanja vile vinawapa kelele sana. Mara kuandika goli 5. Sisi mbona tuandiki goli 6? Tuliwafunga goli 6 wao. Mbona tuandiki? Kama alivyosema ndugu yangu Kisugu, Yanga ni washamba, wana ushamba mwingi tu. Ila tunywe watangazaji, nyinyi waandishi wa habari hamu uelezei sana ule. Kwa mfano safari katika jezi mbovu walizotoa, safari ametoa jezi mbovu matambala tu. Lakini haizungumzii tangu ametangaza South Africa. Watu wamenyamaza kimya tu. Matambala tu kuonekana haionekani. Yaani mtu kabisa na akili yako unakwenda kununua tambala lio kavae. Unavaa kama ile tambala ni kiza mtupu. Kiza mtupu unaacha kwenda kununua nguo ya maana, eh? Jezi tumezitoa sisi safari hii. Lakini hamsemi, ingetoa Simba jezi ile, ingekuwa matangazo dunia nzima kila siku Simba katoa jezi mbovu. Kwenye mitandao.
Bosoni mwenyewe amekiri, tajiri amesema kwamba katika swala hilo nyinyi amewazidi. Mmezidiwa.
Nani anasema?
Tajiri.
Tajiri. Tajiri nani? Tajiri nani? Tajiri nani? Tajiri Mo. Kasema sisi tumezidiwa. Unajua kuna kuzungumza kwa kitendawili, kumcheka, ukitaka kumcheka mtu. Ukitaka kumcheka mtu, lazima uzungumze uongo unaofanana na ukweli.
Kaongea ukweli.
Yule kaongea uongo kuwacheka. Sasa
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.